Yeah, okay. Wana Jodaka Standard TV, karibuni sana katika studio zetu na studio zinazotoa habari zilizoimarika na habari zilizokuwa na ukweli. Siku hii ya leo ni siku nzuri ambayo sisi tumeingia mtandaoni kwa ajili ya kuwatafutia habari breaking news, pamoja na kusearch na kuongea pamoja na viongozi husika wale ambao ni viongozi wa klabu husika katika michezo ya Tanzania. Siku ya leo ni siku nyeti huko Mapinduzi Cup ikiwa inaendelea kati ya Yanga leo inacheza, inaingia uwanjani, itakuwa saa 2 usiku na dakika 15 na KMKM pia, na huku utakuja kuangalia kwamba Yanga ikiwa inahitaji wachezaji wazuri ili iweze kusajili katika dirisha hili dogo ambalo wanataka wafanye vitu vikubwa ili washiriki vizuri shirikisho. Ni habari ambayo imekuwa chini ya carpet kwamba Luis Miquissone akiwa anaongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii pia na kwenye magazeti, yakiwemo magazeti ya jana sana yakimwandika Luis Miquissone asaini Yanga Sport Club. Sikiliza kwa makini katika Jodaka Standard TV ambayo ni YouTube channel yenye ukweli na uhakika ambayo inaleta habari ambazo zilizokuwa na ukweli, sio zile za uongo. Ni TV ambayo imekuja kasi, lakini hatuwezi kujisifia sisi wenyewe, lazima usikie wewe mwenyewe habari. Ni habari ambayo tunaweza kuelimisha au kuambia watu kwamba Luis Miquissone ni habari ambayo sio kwamba ya uongo au ya ukweli, ni tetesi ya usajili ambayo inaonekana kwamba mwisho wa siku katika dirisha hili utasikia Luis Miquissone anakuja Yanga. Inawezekana kuwa kweli, lakini kumbuka ya kwamba mkataba wa Simba na Luis Miquissone wakati anauzwa kwenda National Al Ahly ya Misri kwa shilingi zile bilioni 2 pointi fulani hivi ambazo Luis Miquissone walimnunua kutoka kwa Simba kwenda kule, lakini Luis Miquissone walimuuza Simba kwa mkataba fulani uliosainishwa kwamba endapo Luis Miquissone akashindwa kwenda kucheza vizuri huko mnakomnunua, yani kwa Al Ahly ya National Al Ahly ya Misri, timu ya kwanza kumpokea Luis Miquissone kama atakuwa nauzwa katika nchi ya Tanzania, yani katika ardhi ya Tanzania, timu ya kwanza kumpokea au kumtaka endapo kiwango chake kitalizika kurudi Simba, timu ya kwanza itakuwa ni Simba. Kama itakuwa ameamua yeye kuto kuja Simba, ni kwamba kwa mapenzi yake Luis Miquissone kwamba hataki kuja Simba, aende Yanga labda au aende Azamu kwa sababu yeye ameona pale Azamu atacheza. Basi Luis Miquissone inatakiwa asaini mkataba na Simba na kupokea Simba Sport Club hela shilingi milioni 20, milioni 223, milioni 223. Yani kama Yanga wanamhitaji Luis Miquissone, inatakiwa waende kwa Simba wakatoe milioni 223 kuvunja ule mkataba. Ndizo habari za ukweli na uhakika ambazo Fabidigo nimewaletea katika Jodaka Standard TV kwamba mjue hilo. Sasa kama kuna uwezekano wa Yanga kumchukua huyo jamaa, kwa Yanga wanahusika kuongea na Simba ili wakalipa zile hela. Kama hakuna uwezekano, habari zote mnazozisikia leo, mimi kama Fabidigo kwenye Jodaka Standard TV na kama mchambuzi naweza kuambia kwa kutumia elimu yangu na professional yangu niliyosomea teknolojia habari na mawasiliano kwamba ni habari hizo, kuweni makini, lakini tetesi za usajili ndizo zilivyo, zinaweza kuongelewa, wachezaji wakawa 20, 30 wakawa wanaongelewa, lakini wanaotakiwa ni wanne. Kwa kuweni makini kama vile mlivyokuwa makini kwa makocha walikuwa wanaongelewa kwa Simba Sport Club, hatimaye kocha Mbrazili ambaye anaitwa Robertinho ndio aliyosajiliwa na Simba Sport Club. Usisahau kusubscribe, kulike na comment na Mito Fabidigo katika Jodaka Standard TV. Asante sana.